Na baadhi ya viongozi kutoka kaunti za Ukambani wamemtaka Rais William Ruto kusitisha ubomoaji wa nyumba zinazodaiwa kujengwa kwenye maeneo yaliyo karibu na mito, wakisema agizo hilo ni kinyume cha sheria. Agizo hilo linaonekana kuathiri vitongoji duni ambavyo vinaunda sehemu kubwa ya vitongoji vilivyojengwa kwenye ardhi iliyo kando ya mito ambayo ni chini ya mita 40. Steven Nzioka anaarifu.
Wakiongozwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, Enoch Wambua ambaye ni seneta wa Kitui, Dan Maanzo ambaye ni seneta Makueni na naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi. Viongozi hao wamesema baada ya janga la mafuriko sasa ni janga la kuletwa na serikali inayopaswa kuwalinda wananchi.
Mambo ya ubomoaji wa kiholela mimi si support. Katiba ya Kenya Article 40, it is very clear. Hata kama serikali lazima ibomolee mtu imuondoe, watu wote wanachungwa na katiba. Lazima wale watu serikali waongeleshe, iwalipe fidia, waonyeshwe mahali ya kwenda, ndio ubomoaji ufanyike.
Responsible governments in times of crisis, they secure land and settle their people and feed their people and take care of their people until things normalize. This government is truly and squarely irresponsible.
But those demolitions Senator Kiyo is referring to, part of it is Machakos, Mavoko specifically. Kanisa 37 zikaletwa chini. The government popularly elected. Not even the clergy was aware.
Wakati huo huo, viongozi hao pia walitaka utata uliopo kuhusiana na ujenzi wa soko za kisasa kati ya viongozi kusitishwa.
Na niseme ya kwamba mambo ya masoko imeleta shida nchi nzima, sio Makueni peke yake. Thika, wabunge wakiongozwa na Kimani Ichung'wah walienda hapo, wananchi wakakuja wakamdharau gavana yao, wananchi wakaja wakapiga risasi kijana ya bodaboda akakufa. Saa hii mbunge mmoja pale ako na kesi sababu ya hiyo kifo. Sasa mnataka Kenya yote yaende namna hiyo? Kazi ya soko ni kazi ya county, sio kazi ya national government.
Magavana wapatiwe nafasi ya kufanya kazi. Yale mambo yamefanyika Thika hayakufaa kufanyika, hatukufaa kupoteza maisha kama viongozi wangekuwa wameungana na kuacha siasa kwa maendeleo ya wananchi.
Na naomba nchi hii tushikane, tuwe pamoja. Let us not allow our country to be divided. Let us not allow our leaders to be divided. Because wakati huo ilikuwa ni ngumu, ilikuwa sasa boss na number two hawasikizani na wote ni marafiki zangu, nikajikuta katikati. Tunaomba tusirudi huko tena.
Viongozi hao walizungumza eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni, wakati wa hafla ya mazishi ya mzee Wilson Kimuyu, babake Joshua Nzau Kimuyu, askofu wa kanisa la AIC jijini Nairobi. Steven Nzioka, KTN News, Makueni.
Naam, bila shaka hao ni viongozi ambao ni wa kutoka Ukambani wakiweza kuzungumzia masuala mbalimbali.